Kama ukihisi nafsi yako inaumia kuona ndugu yako, rafiki yako ana mafanikio, basi jaribu kuicontrol nafsi yako ili iweze ku cool down. Ilazimishe ifurahie mafanikio ya mwenzako, kwani kufanikiwa kwake hakupunguzi chochote kwako, na hata kufeli kwake hakuzidishi chochote katika maisha yako. So iambie nafsi yako ibaki nomo. Hapa utaishi kwa amani sana. Na nikupe siri ya utajiri katika maisha. Utajiri wa kweli upo katika nafsi yako, sio kupata unachohitaji, na kuhakikishia kadri utakavyopata utahitaji kupata zaidi ya unachokipata. Ukiwa tajiri mkubwa mtaani, utahitaji kuwa tajiri mkubwa wilayani. Ukiwa tajiri namba moja wilayani, unahitaji kuwa tajiri wa mkoa. Ukiwa tajiri wa mkoa, unahitaji kuwa tajiri namba moja katika nchi yako. Ukiwa tajiri namba moja katika nchi yako, utahitaji kuwa tajiri namba moja katika bara zima. Ukiwa tajiri namba moja barani kwako, utahitaji kuwa tajiri namba moja duniani. Ukiwa tajiri namba moja duniani, utahitaji kubaki hapo hapo, tena kwa gepu kubwa dhidi ya wale wanaokukaribia. Hivyo utajikuta kila siku unahangaika na roho ngumu na roho mbaya mpaka siku ya maisha yako ya duniani yanapokatika. Kwa hiyo utajiri wa kweli upo katika nafsi yako. Tambua mahitaji yako, tambua lengo la safari yako katika maisha, tambua unachokifanya, unahitaji nini. Usiumie, usiruhusu nafsi yako ikuumize, usiruhusu nafsi yako ikutengenezee wivu na chuki na husda kwa wenzako. Hakika kufanya hivyo ni kujibakisha na kujirudisha chini zaidi ya umaskini na hali ngumu. Kwanza utajikuta unatumia muda mwingi kumwangalia fulani amefanikiwa vipi, fulani anawezeshwa na nani, fulani amemwezesha nani. Hii hali inakufanya usahau mahitaji na majukumu yako katika kujikwamua na hali ngumu ya maisha. Muda ambao unautumia kufuatilia mambo ya mwenzako, jua kwamba muda huo huo ulihitajika uutumie katika kufuatilia maisha yako na kutengeneza mbinu za kujikwamua katika hali ya sasa kuja katika hali ya baadaye. Hali hii inatufanya vijana wengi tujiingize katika matukio yasiyokuwa na maadili, lakini hali kadhalika wachawi wengi wanazaliwa katika mazingira kama haya. Usihangaike kutaka kuzuia mafanikio yako. Unaweza ukafanikiwa ama unaweza ukafeli. Ukifanikiwa bado mtabaki kuwa nyote mko chini na hakuna wa kumsaidia mwenzake. Inawezekana asikusaidia wewe, akaja kumsaidia mtoto wako, jirani yako, rafiki yako, kisha nawe ukafaidika kupitia rafiki, ndugu ama jirani yako.